Mhm.
Nikaa nimeenda sehemu moja hivi tunakunywa kunywa pombe nini.
Mm.
Kama nilivyoongea tangu awali, nimeongelea ulokole na nini. Hayo ni matukio tu ambayo wewe chukua kinachokufaa, kisichokufaa achana nacho.
Mm. Acha. Mm. Mm.
Kwa sababu nikisema mpangilio wa story, nunua kitabu.
Eh.
Nimepanga kwa procedure, lakini mimi nakuambia matukio ambayo nilikuwa nayafanya at the end of the day naona kumbe nilikuwa nakosea.
Eh. Yeah.
Au sio bro?
Uh-huh.
Nimetoka jela nikaenda sehemu moja kukaa na kunywa bia kule kule mtaani kwangu nakokaa.
Eh, eh, eh.
Hey, huku na huku mhudumu yule alikuwa na simu yake hapa, si unajua zile pale, kaenda kumhudumia mtu, kapita dogo janja mmoja hivi.
Mm.
Kapita nayo hivi ile simu, alafu mimi niko pale nishalewa.
Mm.
Dada kaning'ang'ania, yani sina hata siku mbili.
Mm.
Simu anataka nipeleke polisi.
Polisi.
Nikamwambia dada yangu, hivi unajua polisi sio kuzuri. Mimi nimetoka jela tu.
Mm.
Ilikuwaje simu yako? Sasa mimi sijaiona, sielewi.
Mm.
Nikajaribu kumdadisi pale hapo kipindi mimi nakuja kulikuwa na nani na nani na nani, akanitajia kuna dogo janja fulani alikuwepo na fulani, nikamwambia ah, okay.
Mm.
Hebu kabla hujafanya kitu chochote niachie kazi kwanza, mimi nisake hiyo simu.
Mm. Mm.
Nikaanza kuranda maskani zote za wahuni. Simtajia yule mwizi, simtaji jina, yuko mpaka kesho anaiba.
Okay.
Au sio bwana?
Mm.
Na kama unanisikia ndugu yangu, acha tutakuua. Na siku kibainika mtaani, mimi mwenye Ngarambe Boy na kupiga mchinji.
Mm. Mm.
Unanijua dogo janja, jina lako linaanzia na J.
Mm.
Kuna watu hawataki kutajwa majina yao, au sio bwana?
Okay. Mm. Uh-huh.
Utakuja kukuletea gozigozi. Dogo kweli kapita na ile simu, alikuja akazuga pale kanunua si sigara, alivyochanganya yule Bahamedi kapita hivi.
Yeah.
Sasa mimi nishalewa sielewi.
Mhm. Yeah.
Furaha yangu ikaishia hapo. Oh, simu yangu ameanza kunikwida yule demu na nini na nini.
Mm.
Nikamwambia usiende polisi.
Mm.
Niambie, jaribu kunikumbusha hapa nani na nani walikuwepo.
Mm.
Ya kweli. Kwa hiyo nikapita maskani ya kwanza, ya pili. Hata ningezitaja maskani, Manyungu tunawajua mtaani.
Hamna shida. Eh.
Nikapita Zongo hayupo, nikaenda Makenge hayupo, nikaenda Bongo nani nanili Matembo hayupo, nikaenda Manyani.
Mm.
Hizo maskani zote zishakufa sasa hivi.
Okay.
Au sio bwana? Ili ujue tunachoongelea kimeshapitwa na wakati.
Yeah.
Maskani zote za wavuta bange zimeshakufaga zote.
Mm.
Kuanzia Makenge, Zongo, Matembo, Manyani.
Mm. Okay.
Ukienda utakuta miti miti tu, yani wauni wametubu, da baridi. Wenye nchi bwana hawata.
Mm. Hataki.
Huyu dogo nikaja kumkuta maskani moja hii inaitwa Shamba la Bibi huko chini.
Mm.
Shoko pale kama unaenda Kambi ya Lugalo, kuna daraja lile pale hapa, ametulia na nyonga wake.
Yeah. Okay.
Alivyoniona akashtuka, nikamwambia bwana wanangu vipi? Ah, baridi kama mkubwa vipi safi. Nikamwambia sema nini? Mimi nimemfuata mtu wangu hapa kazingua mtaani. Yaani wauni kama umeiba sehemu nakwambia oya amekunya au yaani ukisikia amekunya yani ameharibu, ameacha harufu mbaya mtaani.
Ah, okay, sawa.
Nikamwambia dogo janja kaharisha afu kala dengu.
Mm. Mm.
Yupo hapa? Nikamwambia yupo, nishamuona. Wewe ishi naye mtu wako.
Mm.
Mimi nikaenda bwana nimkuta dogo janja. Nikamwambia bwana vipi twenzetu basi.
Mm.
Akataka kunibishia pale nilichofanya makofi, nikamweka begani.
Mm.
Kiki tunafikia kwa Masai pale Kawe, silikuwa Bongo Msoto.
Eh. Eh, eh.
Ah, tulia kama mkubwa huku utanicholesha nini? Nikamwambia baridi, sema nini? Mimi sitaki kukupeleka kokote wala nirudisha simu ya watu.
Mm.
Samsung Goose sio bro.
Uh-huh.
Kumbe alishaipiga. Ah, sema nini kama mkubwa?
Mm.
Baridi twenzetu.
Eh.
Sema usiniletee miayusho. Ndo akanipeleka kwa mchizi, alikuwa ashaiuza shilingi 80,000.
Ah, okay.
Nikamkuta na ule mchizi naye yuko na mke wake, simtaji jina.
Eh. Mm.
Bwana vipi ndugu yangu, mimi sio askari wala nini. Huyu dogo janja unamjua? Ndio. Ah, simjui, tunafahamiana kivipi?
Mm.
Aliniletea simu jana.
Mm.
Nikamwambia simu ya wizi ya kwangu hiyo simu.
Mm.
Naiomba.
Mm.
Kwa mimi hela yangu naiomba, nitapiga simu sasa hivi waje wazie polisi.
Mm.
Uje utoe simu kwa makofi na hela, wewe nigie simu.
Mm.
Akanigea simu nikarudisha kwa yule Bahamedi pale.
Mm.
Hiyo nimetoka jela.
Mhm.
Kile kitendo wananchi wakakubali huyu jamaa kweli jela ni shule.
Eh. Eh.
Anarudisha simu ya hela.
Eh.
Ikawa sasa mtu akiibiwa simu tu, kaka Ngarambe, jana nilikuwa na mtu fulani hivi na hivi, nisharudisha simu kama 20 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikawa baada ya simu,
Mm.
unajua ukiishi kitemi na utemi sio kwamba unaweza kumpiga kila mtu.
Eh, eh, eh.
Zile huruka yako, the way unavyoishi, watu wanaamini hivyo.
Mm. Okay.
Au sio bwana?
Mm.
Kwa hiyo watu wakawa wananichukulia, ah, huyu jamaa bwana huyu mtaani kwa kote mimi nikipita watu wananiogopa.
Mm. Mhm.
Ile pita pita watu wanaogopa na nini.
Mm.
Mama mmoja akaniita siku moja akaniambia, baba, kiukweli mimi nakuogopa, lakini humu ndani mimi na mume wangu kiukweli hatuna mahusiano mazuri.
Mm. Mm. Yeah.
Yeye akitoka kazini akirudi hapa ndani simu yake iko busy.
Mhm.
Anaongea na wamama.
Mm.
Sasa nimechukua ile namba Nikampa mtu ampigie yule mwanamke, namjua ni nani, hayuko mbali.
Mm. Ah.
Nachotaka mimi tumkomeshe.
Mm.
Nikamwambia bi mkubwa, mbona unataka kunirudisha jela? Una shilingi ngapi?
Eh.
Unataka tumuue au tumfanyaje? Nikamwambia mtie hata kilema.
Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Kanipa shilingi 15,000.
Mm.
Nilichofanya nikaenda kumpiga kwa maneno yule mama.
Okay.
Nikamwambia unanifahamu? Ah, nakuonaga tu mtaani. Wewe si ndio yule mapanga shaa, mapanga shaa.
Mm.
Nikamwambia sasa sikiliza, nishakula hela ya kuja kukuvunja mguu wako.
Mm.
Unatembea na mume wa mtu sawa?
Mm.
Kweli si kweli? He, ana wazimu si? Nikamwambia mimi sio, unataka kunihusisha nini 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 wivu?
Mm.
Nimekwambia kweli si kweli. Kama si kweli, simama na msimamo wako.
Mm.
Kama ni kweli acha.
Mm.
Au kama unabisha hapa hapa naweza nikakukatili mimi kurudi jela baridi. Tukule mimi naishi natamba.
Eh.
Kwani huku sinafanya kazi ngumu bro?
Mm.
Japo kule silipi lakini sinakula, mimi nanunua chakula kule. Ilo ukileta dharau mimi nakuharibia, narudi kule tena.
Eh.
Acha hayo mambo yako.
Ehe.
Akasema basi sawa.
Mm.
Nikaona haitoshi, nikamkutanisha na yule mama, ongea neno mbele yake huyu hapa.
Mm.
Kwa hiyo bro ikawa kama ndio nimepata ajira. Simu zangu nyingi, kaka Ngarambe uko wapi safi?
Ah.
Mwenzangu, ngoja kwa nikutumie hela bia hapa, natumia 5,000.
Mm.
Au sio hii miaka ya karibu kuja kutubu.
Mm.
Baadaye mimi nitakutafuta, ukienda kule, anaambia umeona huyu dada huyu anafanyia kitu kibaya na nini.
Mm.
Wengi nilikuwa naanza kukufuata kabla sijakukatili na kufuata, aise.
Mm.
Kuna mtu anakulalamikia hapa, au sio maisha.
Okay.
Hebu badilika wewe. Hey, mimi mwambie kama anijui nitamkomesha sijui.
Mm.
Ah, utakomeshwa na mimi. Mimi nishakula hela.
Eh.
Na taizi kwanza ile ya nini kaka kaka, naondoka na kasimu kako kasosadu wako, nipate kwanza hela ya bia.
Eh. Mm.
Sasa hiyo simu vipi ndo nakuonesha advertise, bado nakuja kuchukua hata TV yako ndani.
Eh.
Badilika. Sababu nimeambiwa nikuvunja hata mguu, nikutoboa hata jicho, alafu wewe unatadharau.
Eh.
Kwa sababu kaona maisha mwisho wake ni nini? Mimi ni askari au ni mimi nani? Kwa nini hao wananifuata?
Mm. Mm.
Au sio bwana?
Mm. Mm.
Nimeishi sana yale maisha brother kwa muda mrefu. Si unafahamu hicho kitu?
Nafahamu.
Nimeishi kwa muda mrefu, sasa ikawa mtaani mtu akionewa anakuja kwangu.
Mm. Eh.
Umenisoma vizuri?
Eh. Anakufuata.
Ya. Haya yote yakiwa yanaendelea, mimi bado niko chuo cha ngumi cha karate.
Ah, okay.
Nimekwambia chuo changu ilikuwa Don Bosco pale Upanga, kama unaenda Diamond Jubilee au shule ya Shaban Robert au opposite na Muhimbili pale kuna round about, kinaenda kulia hivi unaenda Muhimbili.
Mm. Mm. Mm.
Ila before hatujaenda kule chuo, tulikuwa na dojo yetu Sinza pale.
Mm.
Inaitwa Flamingo Judo and Karate Club.
Okay.
Kwenye ile sehemu tuliokodi ni sehemu tu kama mtu alijenga nyumba yake kama site haijaisha.
Yeah.
Akampa Mmasai mmoja alinde ile site.
Mm.
Au sio bwana?
Yeah.
Masai kama unavyojua unampa leo ajira kama pale kwako ukiita Masai mmoja ndani ya wiki moja utakuta Wamasai wako 11.
Mm. Wanakuwepo.
Wanaitana, hey, yara yara, wakajazana hivi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukawa tunaenda kufanya mazoezi pale kwa sababu tuliweka dojo pale Flamingo Sinza kumekucha, tukaweka na msikitini pale Palestina.
Mm. Yeah.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano tuko hapa Flamingo kumekucha.
Mm.
Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi pale Palestina Sinza.
Mm.
Baadaye tukafungua tena Don Bosco, ndo tukahamia kule chuo kikuu.
Okay. Mm.
Hata tukiwa tunafanya fanya mazoezi pale, unajua tena Masai, tushavaa giza karate zile.
Mm. Mm.
Tunaanza kufanya warm up, sparring, squash, combination, move katana kila kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Wamasai wakawa wanapenda jinsi tunavyo perform pale ya mazoezi.
Eh, eh, eh.
Alikuwa master hajaja bado.
Ehe, mko wenyewe.
Tuko wenyewe. Sasa yule Masai akavutiwa nini, sikavaa mashuka shuka yake, anasema nini?
Eh. Eh.
Hawezi kurusha maigeli yule, akapiga yokogeli.
Eh.
Muda tumepumzika, mwalimu akamwambia huu ni muda wa kurelax dakika 5.
Eh.
Tupumzike alafu tutaanza tena kuingia stage au hatua namba 2.
Aha.
Yero Masai akanifuata, Masai mmoja.
Eh.
Rafiki, wewe anaweza nipiga mimi? Naona anacheza cheza anakatakata viuno pale. Nikamwambia hapana, mimi nakupiga na kuua.
Eh.
Wewe hapana, piga baba yoyo. Nikamwambia wewe usije ukajichanganya.
Eh.
Alivyokuwa ndo tuna perform pale tunafundishwa na mwalimu, akachukulia bali.
Baridi.
Mimi anaweza kuja hapo apigane na wewe? Nikamwambia karibu.
Mm.
Nikamwambia mwalimu yule master anaitwa Sensei Hasani.
Eh.
Au sio bwana?
Mm.
Bwana Sensei, Masai anataka kupima
Uwezo.
uwezo.
Mm.
Wewe unasemaje? Akamwambia baridi ruka naye wewe unamuweza. Nikamwambia huyo naishi naye mbona baridi tu.
Mm. Aha.
Masai akajichanganya na shuka shuka yake.
Eh.
Kuna kitu kinaitwa sasesh komiash.
Eh.
Yaani nilikuwa nimemlose balance hivi alivyokuja yeye anataka kufight, nikamshika yale mashuka shuka yake.
Eh.
Nikampeleka alivyoyumba, nikampiga sasesh komiash. Akaruka kabinjuka akaenda dondokea kule.
Eh.
Sasa akafikia vibaya hichi hapa chali.
Eh.
Wamasai wenzake waliokuwepo pale Walichofanya kuja kunivamia mimi na marungu na nini, kila kipiga nimedaka na tupa kule na nini.
Eh. Eh.
Wakanikimbiza.
Wakakukimbiza.
Mwalimu akaniambia sasa watakuua. Bro, pale mpaka ndani ya nusu saa walijaa Masai kama 100.
Eh. Wengi.
Huyu anatoa mafua au makamasi, anakuambia amepandisha mori.
Eh.
Unataka kumuua ndugu ya?
Ndugu yao.
Mimi wiki moja kazini sijaenda Sinza.
Eh.
Wanaenda pale kwa mama yangu ule bosi wangu, si nilikuwa nafanya kazi za ndani.
Eh.
Wanaenda pale wakawa wanalinda getini. Tunataka hii mtu.
Eh.
Nataka hii mtu. The end of the day, bosi wangu akatafuta yule bosi aliyowaweka pale anaitwa Ima.
Mm. Eh.
Alipokutana na Ima akamuelezea wanataka kumuua mfanyakazi wangu wa ndani, kisa wao wenyewe wa Masai walimchokoza.
Mm. Eh.
Wanakuja hapa sasa hivi nyumbani kwangu, mimi sitaki kuwapeleka polisi.
Ehe.
Unanisaidiaje hawa watu?
Eh.
Ima alikuwa anaitwa Ima, ni mtu wa Mwanza, Ima aka Masabo.
Okay.
Akamtafuta yule Masai akanambia, wewe unafukuza mimi kazi, bado nitatafuta hii mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Masai akawa ananitafuta na sime, nikaona au unyonge, yeye sana sime, mimi ninapanga, kaona mchumba tu.
Eh. Eh. Okay.
Tukakutana ngingi ngingi hiyo siku hiyo.
Face to face.
Face to face mitaa ya wapi unajua? Kwa wakazi wa Sinza Lion Hotel kule.
Eh. Lion Hotel.
Mimi nataka kuwachukua watoto wangu shule pale Sia Modern School kwa pembezoni Lion.
Eh.
Masai yuko na mwenzake, sio anatoka wapi, akanichapa bakola ile pale.
Ah, wewe ulikuwa hujamuona hapo au umeshamuona? Bakora kati anakuchapa.
Nishamuona nikamuona pimbi tu.
Eh.
Unajua zile pale. Sema niko na
Eh. Ah, ulikuwa unasubiri aanze.
siku zote mtu anaojua hawezi kushoboka.
Okay.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo Masai alivyokuja kunishobokea kanitia ile bakola ya kwanza, ya pili nikaidaka.
Eh.
Au sio?
Aha.
Ah bro. Hiyo mpaka leo nikienda Sinza najua yule jamaa bado yupo.
Ukaona sio kweli. Eh.
Tulitiligana pale mbele za watu mpaka wanakuja watu kuja kugombelezea Masai yuko uchi wa mnyama alivyozalia, si mashuka yale mimi nikishika natupa huko, sikazingua.
Eh. Eh. Yeah.
Ugomvi ni vita bro.
Kweli.
Au sio bwana?
Mm.
Ugomvi ni kudhalilishana, kuumizana na pengine ikiwezekana kuuana. Wewe umekuja mimi nikipiga ngumi moja niking'ang'ania shuka nalirusha kule.
Ni kweli. Mm.
Nikachukua fimbo. Sasa issue ilikuwa kwenye lile sime.
Ah, kisu chake.
Kapandisha morali.
Mm.
Na mimi nishakwambia mimi kwa natembea na panga muda wote. Huyu katoa sime, mimi nimetoa kubwa.
Mm. Mm.
Au sio bwana? Na kabla teknolojia ya simu, kwa hiyo shindani watu huku na huku waliokuja, kamata hao wote tupeleke polisi.
Mhm. Eh.
Wapi? Urafiki pale, kutoka Sinza pale Lion, kituo cha karibu ni Urafiki au Tandale.
Mm. Mm.
Ah, nikaona miayusho mimi nikakataa, nikapita hivi.
Mm.
Nikarudi zangu mtaani.
Mm.
Au sio bwana?
Yeah.
Nikaenda kumwelekeza bosi, bwana huyu jamaa bado ananiandama. Akaniambia sasa cha kufanya, nakupa likizo wiki hizo, hao Masai watakuua au utaua mmoja uende jela, urudi tena ulikotoka.
Mm. Mbili. Mm. Okay.
Au sio bwana? Kwa hiyo jitahidi waepuke sana na nini.
Mm.
Kaambia haina shida.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya zile harakati harakati brother, maisha kama hivyo, mapito na nini.
Mm. Eh.
Mimi sina nyumba yangu kule nyumbani Mbezi.
Eh.
Hiyo nikitoka hiyo naenda kazini huko nakutana na changamoto, nikirudi nyumbani ni changamoto.
Changamoto.
Narudi nikakuja kuambiwa na mtu, bwana kuna mtu alikuja hapa anataka chumba.
Kwako.
Na wakati huo hata wapangaji wangu ambao nilikuwa nao wanaogopa, bwana mwenye nyumba mwenyewe miayusho mapepe.
Eh, eh.
Unaweza ukanipa kodi leo miezi 6.
Mm.
Nikaja usiku nigee ngee changu mwanangu. Si nimekupa una mkataba nigee changu.
Mm. Eh.
Wewe unaiamini karatasi mimi?
Mm.
Kama vipi chekecha?
Mhm.
Ukizingua dakika 5 naingia mwenye na kutolea vyombo nje, pita hivi.
Eh, eh.
Kwa hiyo baadaye watu wakawa wanaogopa kuja kukaa pale kwangu, au sio bwana?
Okay.
Yeah. Akatokea mzee mmoja hivi, aliletwa si na dalali mmoja anaitwa Boni Dalali, mkombozi wa Instagram, rafiki yangu sana.
Mm. Mm.
Akaniambia Ngarambe, nakuletea mpangaji hapo ila badilika.
Mm.
Nikamwambia haina shida.
Mhm.
Akaja yule mpangaji na yule mzee akalipa miezi 6.
Eh.
Ni mtu mwenye heshima yake, mtu mzima hivi.
Okay.
Ile siku nilimwandikia mkataba ilikuwa Jumamosi.
Yeah.
Jumamosi, Jumapili
Mm.
alifungulia redio kule ndani kwake, sikashaweka weka vitu nini, baada ya kulipa akaenda kuleta vitu vyombo.
Mm. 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 Mm.
Kawasha redio kaingia ndani kulala.
Yeah.
Redio imekesha asubuhi, mimi nataka niende zangu kibaruani Sinza.
Mm.
Huwa nina kawaida, sio ni upendo au ni ushamba.
Ah.
Kama hatuwezi kukaa nyumba moja brother, mimi nikashinda kukugongea mlango, ndugu yangu umeamkaje?
Mm.
Hata Biblia inasema Uislamu wa kweli au Ukristo wa kweli unavyoamka asubuhi, jaribu kutambua hali za majirani zako wasiopungua 10 ikiwezekana zaidi.
Mm. Sawa sawa.
Itakuwa umetimiza maandiko.
Mm.
Kwa hiyo ona vipi hapo bwana Mata, vipi na kwaje, umeamka poa? Hebu mimi naingia mishe. Hivi na vipi hapo?
Yeah.
Unajua zile pale.
Mm.
Naenda kugonga kwenye chumba cha yule jamaa, gonga sana.
Mm.
Kamia jana usiku ujue.
Okay.
Gonga sana ola.
Mm.
Kasema ni redio au vipi? Nikasema ngoja niende zangu kazini, nikirudi Sio kesi nitaonana naye.
Mm. Yeah.
Nimerudi saa 11.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nikitoka kazini kwangu nikimaliza naangalia leo niende dojo mazoezi ya karate, niingie pale Sinza Palestina au Flamingo au niende Don Bosco au Tandale kule CCM au kwa Janguu hapo Tip Top au Friends Corner Manzese pale.
Yeah. Mm.
Mimi nilikuwa naingia kila dojo na nikienda kule naomba kitu kinaitwa kumite.
Yeah. Mm.
Kumite ni kupimana uwezo wewe na mwanafunzi mwenzako.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa natembea na begi mwanangu, si niko na macho yangu yote mawili, upigi ngumi ya uso wewe, nikupe ngumi unapigaje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa naenda kote mwanangu, mimi nataka sparring. Mwalimu ananiambia baridi, ngoja tufanye squash hapa alafu baada tutafanya kumite.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa napita kote, sehemu nyingine nakandwa, sehemu nyingine nakanda, nilikuwa nataka niwe jasiri.
Mm. Okay.
Sio nisoma vizuri bro.
Yeah.
Kwa hiyo imeendelea vile sasa, imepita pita huku.
Mm. Huyu mwenye nyumba hivi imekuwaje?
Sasa wewe ndio mpangaji, ndio nakupa mfano sasa.
Eh. Aha, tuendelee.
Mimi nimetoka kazini, si bado redio inaongea.
Mm.
Gonga gonga na wewe.
Mm.
Akasema wase, jamaa mmoja akaniambia unajua nini? Si binadamu.
Mm. Mm.
Huyu kama angekuwa yupo angezima redio na huu mlango umesindikwa, amefunga kwa ndani.
Yeah.
Huwezi jua anaweza kaa ndani anaumwa au vipi.
Yeah.
Si umegonga umeita, tukazunguka nyuma.
Yeah.
Ita sana babu, babu, babu kimya. Babu. Kumbe Blue alivyoingia mle ndani sio alikuwa na mambo gani, ameingia ndani amelala amekufa.
Ah, amefariki.
Haki ya Mungu nakwambia ukweli.
Aha.
Sina namba ya simu ya ndugu yake yoyote wala nani wala nani, yani hata siku moja hajamaliza.
Mm.
Hebu ona mikosi hiyo bro.
Ehe. Huna mawasiliano ya mtu wake yote zaidi ya dalali.
Sasa dalali naye alikuwa na namba ya yule pale.
Eh.
Kwa hiyo kilichotokea sasa brother, nikamtafuta yule dalali.
Ehe. Eh. Eh.
Bonie huku nyumbani sikutangazia watu kama kuna mtu amekufa humu ndani kwangu.
Eh.
Jamaa nikamwomba ushauri, kilichomuua sisi hatujui, sawa.
Eh.
Twende polisi, akaambia polisi itakuwa ni usumbufu kwa sababu hujakaa naye kwa muda mrefu, labda yeye cha msingi hapa tuangalie utaratibu gani huyu jamaa tunampelekaje Lugalo mochari.
Mm. Eh. Eh. Mm. Okay.
Ila kabla ya hapo alikuwa na simu yule mzee.
Mm.
Mimi nikamsearch ile simu nikamfokoa, nikaona namba moja, hana mke hana nani, ameandika bosi wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Nikapiga simu, simu naambiwa haina vocha, nikaenda kuweka vocha, ilikuwa ni line ya Voda.
Mm. Mm. Yeah.
Nilipoweka vocha nikampigia mama mmoja akapokea.
Mm.
Halo, vipi ndugu yangu, mbona sikuoni kazini leo siku ya pili vipi?
Mm.
Nikamwambia hapana, anaongea sio mwenye simu. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi raia mwema.
Mm.
Wewe ni nani, uko wapi? Akaniambia mimi niko maeneo ya Mbezi Beach huku chini.
Mm.
Nikamuuliza mama, samahani, mwenye hii namba unamfahamu? Akasema si mfanya kazi wangu mlinzi.
Yeah.
Nashangaa jana juzi hajaja kazini.
Yeah.
Nikamwambia huyu jamaa alikuja kupanga chumba kwangu, mimi ni mwenye nyumba.
Nyumba yake.
Ameingia leo asubuhi, tunagonga mlango, amekufa.
Mm.
Nimechukua hii simu nikatafuta namba nijue nani anaweza katusaidia.
Mm. Mm.
Naomba tuonane mama, tujue tunafanyaje.
Mm.
Mkubwa akaanza kulia kwenye simu, basi fanyeni taratibu, mchukue gari na nini, mlete mwili Lugalo pale, tutakutana pale.
Mm.
Vitu vyote mimi nitavifanya.
Mhm.
Sasa bro, kutoka kwangu jiografia
Mm.
haiko sawa, yani pako
Makona kona. Mm.
sasa yule mwamba ile kashavuta, unafanyaje?
Mm.
Kachukua shuka lake lile lile kiuni, au sio bwana?
Mm. Yeah.
Huwezi kumbeba mtu mzima kama mtoto. Bajaji haifiki kule kipindi hicho, hata kutembea kwa miguu mpaka ufike home kipindi hicho kwangu.
Mm.
Ufanye kazi bro. Ila sasa hivi unafika hata na gari nini baridi.
Aha. Eh.
Nikaita wanangu wawili pale, bwana nisaidie huyu jamaa
Mm.
tumpandishe kwenye basi, ila gari liko kule juu Gold Star, na mimi kwangu mtaani, uvuke mto Mbezi uende juu.
Mm. Okay.
Nikaenda kuongea na jamaa mmoja na kigari kioriori, anajiita nanili huyu.
Mm.
Anaitwa nani yuko Gold Star pale?
Mm.
Kimweri.
Okay.
Jina lingine tunamuitaga Chuku Chakabe.
Sawa sawa.
Jina la mtaani Chuku Chakabe.
Mm.
Alikuwa na kioriori. Nikamwambia ndugu yangu kuna moja mbili tatu, kwenda hapo Lugalo, akaniambia hapo atanipa 10,000.
Mm.
Basi kumtoa yule mfu yule mzee kutoka ndani kwangu pale kupanda naye Gold Star.
Mm.
Sasa watu wanajua mtu amelala au nini, kumbe mtu kameku. Mimi nilimbeba kiuni, beba shingoni, nitafanyaje sasa bro?
Amekufa. Eh.
Au sio bwana?
Mm.
Ging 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 hadi pale. Tumefika Lugalo.
Mm.
Nikampigia yule mama, "Hey, mimi niko hapa getini, hey, uko sehemu gani?" Nikamwambia njoo kuna niliu.
Mm.
Akaja akanipa pole, akanisifu sana kwa ujasiri.
Mm.
Akaniambia mimi ni bosi wangu, huyu ni mfanyakazi wangu, huu mwaka wa 4.
Mm.
Kitu gani kimemkuta na nini alivyofanyiwa vipimo? Kuru nafsi zal kalmauti.
Mm.
Hapa tulivyo tunavyoongea mimi naweza kushangaa tu ghafla nimekaa kimya dakika moja nikadondoka nimekufa.
Mm. Mm.
Utasumbuliwa sana na vyombo vya sheria, ilikuwaje anakufa mpaka wajiridhishe, atakuja Sirwa au atatuma vijana.
Eh.
Haiwezekani huyu akafa ghafla.
Kweli.
Na mke wangu nimemwaga vizuri, nimekunywa chai na nini, ilikuwaje?
Mm.
Usumbufu lazima utakuwe.
Takuwepo.
Kwa mpaka uje kuubaini ukweli ilichukua muda sana.
Okay.
Nikasumbuka sana bro, wanakuja watu wananihoji na nini, nikamwambia jamani, sawa mnanijua kwa matukio yangu mabaya, lakini kwa hili hapana, siujui ukweli wowote.
Mm. Mm. Na vipimo si lazima vioneshe?
Ya
Vipimo si vinaonesha kwamba mtu amefariki kwa kitu gani?
kwa kitu gani ya?
Au kipindi hiko baadhi ya teknolojia hazikuwepo kuna vipimo?
Hapana, vipimo siku zote, hata kipindi mimi niko nasoma Radio Tanzania, unaomba nyimbo inapigwa, nafikiri nyimbo ilikuwa inarekodiwa wapi?
Eh. Mm.
Si studio.
Mm.
Kama alikuwa na rekodi sasa hivi anarekodi kwa mambo ya Cubase manini, basi ujue hata zamani muziki sikuwa unarekodiwa.
Mm.
Ila zamani tu nchi yetu ilikuwa ni kama maskini fulani hivi, studio tu za kurekodi audio mpaka uende Nairobi, Kenya.
Eh. Eh. Mm.
Uliza watu walioimba. Ndio maana hata nani Mbaraka Mwinshehe marehemu alivyofariki dunia alikuwa anatoka huko kurekodi, mwisho wa siku sio alikufa kwa ajali, sina hakika.
Mm. Mm.
Nilikwenda kurekodi audio Nairobi. Wakati sasa hivi Brother Davista unaweza ukawa na studio yako ghetto tu hapo ukafanya ngoma kali watu wakaielewa.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Sio umenisoma vizuri.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kutokana na vile tukaendelea tena changamoto, mimi naitwa polisi na hojiwa, ilikuwaje?
Mm. Mm.
Baadaye waliofanya research wamejiridhisha, ikawa mimi nimebaki kuwa huru.
Mm.
Sio umenisoma vizuri brother?
Ah, wewe. Mm.
Ya. Sasa basi kilichotokea,
Mm. Mm.
unajua sometimes bwana, ukishavurugwa maisha, mara umetoka jela, mke wako kakuacha, watoto nini, brother, mimi nikaanza kuvurugwa, nikinywa bia moja tu naanza kutukana mtu yoyote nikikutana naye.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama wewe tunaanza kukutana bwana bro, vipi jambo?
Mm.
Ukinuna, huyu muone hawezi kunisalimia. Nitakufungashia matusi ya nguoni, utakosa amani siku mzima.
Okay.
Unajua zile pale.
Yeah.
Unatafuta njia, si nipeleke polisi, si nini, wenzako wameshanizoea, afu unijui.
Nishakuzoea. Yeah.
Mwisho wa siku watu washanipangia hadi kampeni ya kutaka kwenda kwa mganga, wachange watu hela mtaani waende kwa mganga, anaweza kuua mtu faster kutokana na kero zangu.
Mm. Mhm.
Au sio bwana? Kwa hiyo nikaishi yale maisha.
Mm.
Mimi ni shabiki sana wa Yanga.
Mm.
Ikitokea siku Yanga anacheza nikashinda, iwe tenki bovu au kuanzia Mwenge,
Mm.
nitaacha kutukana tu mitaa ya Lugalo pale kwenye basi. Unajua pale kwa wenyewe. Na hiyo nikwambie wewe mlevi uliozoea kutukana tukana kujitoa maana, kama kweli mlevi ukilewa lazima utukane. Toka zako hapa nenda hadi pale shoko darajani pale pandisha, ukifika tu kujikaribia geti la Lugalo, tukana kama mimi nilivyokuwa natukana.
Mm. Mm.
Kitakachokukuta utaimba haleluya. Kwa hiyo hakuna mlevi yote anayejitoa maana eti mimi nikilewa natukanaga, katukane Lugalo.
Ehe. Eh.
Umenisoma vizuri?
Eh.
Kwa hiyo imeenda hizo harakati, mwisho wa siku anakuwa mimi nilichogundua bro, mbona mimi sijawahi kuzingua?
Kwa hiyo mlevi kumbe akilewa anakuwa na akili tu. Mm.
Kuna siku tu nililewa nikamzingua kwanza, tukapigana Lugalo pale, nikamwambia nikaenda kupewa adhabu kule.
Eh.
Ile siku, na kwa sababu vile nilimuomba anipunguzie nauli, kumbe yeye alikuwa ni mpiga debe, akuwa konda.
Mm.
Kwa hiyo nikajenga hisia kwamba niliongea naye ni konda.
Mm.
Kwenda pale, mbona mimi nishakupanga, ngoja nipanga. Kazingua kanikuida mimi ndoo kwenye mtaro.
Mm. Mm.
Ila nilichokipata ile siku ndio maana nakwambia kuwa mjeuri kwa kiasi chochote kile pale, usiende kuzingua kwa wapalianda pale.
Mm. Eh.
Utaimba haleluya.
Aha.
Kwa hiyo bro, ile nimetukana tukana na nini, ikawa kesi sasa, na nianza tena kesi kwa mjumbe.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ukanitusia mama yangu bila sababu, na nilikuwa natukana bila sababu.
Mm. Mhm.
Mtaa mzima nikikutana na wewe, au sio bwana, ni matusi.
Mm. Mm.
Naweza nikaanza ile saa 4 usiku mpaka saa 11.
Mm. Eh.
Na matusi yakawa na musu yeyote anaosikia.
Okay. Yeyote anasikia.
Yeyote anaosikia anahusika.
Mm.
Na nilikuwa na neno moja nakumbusha, sio kama labda natamba.
Mm.
Naambia wote ninaowatukana sasa hivi usiku wa manane mmelala, hii saa 7.
Mm.
Na wewe kama unasikia matusi yangu ukienda polisi Ngarambe kanitukana, wewe mwathirika wa ukimwi, inamaanisha hata usingizi upate, unawazia kesho utapataje vidonge ili uendeleze maisha yaendelee.
Mm.
Mwenye akili zake ana wasiwasi wote, sasa hivi analala amejiwashia feni anatamba.
Eh.
Wewe unasikia eti Ngarambe jana umetukana, una matatizo na wewe.
Eh.
Mwathirika wa ukimwi. Mgonjwa hawezi kukaa saa 9 hajalala au la mwehu.
Eh.
Sasa watu wengine wakawa wanacheka, ndugu yangu umetukana au kaamua kutukashifu na nini. Kwa hiyo kwangu ikawa ni kama
Eh. Mm.
yale maisha nikaendelea.
Eh.
Ikawa nafikia sasa vipi?
Mm.
Watu wanajiulizana, huyu si ana mke na watoto ndio.
Yeah.
Ila mke wake kamkimbia, alistahili kukimbiwa. Kumbe ajui mimi kuna vitu nimefanya.
Umefanyiwa.
Huyu si ana nyumba yeye, mwenye nyumba chizi kama huyu jamaa. Huyu chizi nini? Mimi kuna kipindi bro watu walikuwa wanajua chizi mtaani. Kwa maisha yangu nimeitwa chizi wewe.
Ah, okay. Mm.
Nina watoto nina nini. Nikasema okay, haya ni maisha.
Si umenisoma vizuri?
Eh. Mm.
Sasa ikaja timu ya watu wale niliokuambia.
Kaburi mbili. Eh, eh.
Mdada kaibiwa mume wake, wako wanakuja sasa, huyu jamani mtemi, watu wanamuogopa mtaa mzima.
Yeah.
Inakuwaje? Ndio ile kana kugusia.
Yeah. Mm, mm.
Bwana kaka Ngarambe kuna moja mbili tatu, na ilikuwa kwa wake za watu tu.
Mm.
Hadi jamaa anakuja ananiambia Ngarambe uko wapi?
Mm.
Fresh, mimi niko mtaani.
Mm.
Nina shida na wewe, njoo. Anakuja.
Yeah.
Bwana bro, mimi kuna jamaa nahisi na nishafanya research, anatembea na mke wangu.
Mm.
Sasa mimi uwezo wa kumletea wengi yule jamaa siwezi.
Mm.
Na nikisema nimshtaki sina ushahidi.
Yeah.
Huyu dawa yake ni kumkomesha.
Mm.
Kuna jamaa nilimfuata akaniambia mtafute Ngarambe na anaweza kufanya hiyo kazi.
Mm.
Nikamwambia wewe aliyokuambia kama ananijua basi tunafahamiana.
Okay.
Niko tayari kufanya kazi yako, mlete na huyo aje tufanye kazi.
Mhm.
Anakuja. Kwa hiyo sometimes mwingine nikawa naona siwezi kufanya, nishakuwa. Nipa advance lake, nachukua hela, napita hivi.
Mm. Mm.
Huwezi kuja kunidai, wewe unataka nikamuumize mwenzako, naanza na wewe. Wewe unaona kitu kizuri.
Okay.
Kama umeibiwa, kuibiwa mke wako ndani ni siri ya wewe na mke wako.
Eh.
Kuna siku mtakuja kumaliza mkaombana msamaha, afu ushamkanyagia sana kwa watu.
Mm.
Sisi wenyewe tutakuona pimbi. Kwa hiyo mimi kama uamua tumfanyie kweli ubaya sawa.
Mm.
Jua mimi nikiuliza naambia alinituma fulani jela, tunaenda mimi na wewe.
Eh.
Uko tayari?
Mm.
Hapo si unanidai hela.
Mm.
Ah, baridi, anakataa, anapita hivi, ananifuata mtu mwingine.
Okay.
Nishakula sana blaza hela za watu, hawa dada dada, masista du.
Mm.
Oh, kuna dada anachukua mume wangu.
Mm.
Hao mablaza meni hao valia nguo makalioni haya, manyongolo nyongolo.
Mm. Mm.
Nishakula sana hela zao. Wewe kama mkubwa, kuna mtu anazingua hivi kwa shemeji yako, una shilingi ngapi? Ngoja nimpange bi mkubwa hapo, anakuja na laki, mimi nikishachukua. Ila hapo wengine walikuwa na bahati mbaya kweli, unapewa hela naenda sehemu unamzingua na kubungunyua hata mguu na kutegua.
Mm.
Wewe unachukuaje mke wa mtu?
Mm. Mm.
Wanawake wote waliojaa, madanga yamejaa, wewe una ujasiri gani wa kwenda kumharibia mtu mahusiano? Uone kama ni uchizi au ndoa.
Au ndoa.
Mtu ana ndoa yake, hata kama unajua madhaifu ya mke wake huyo mtu sawa.
Mm. Yeah.
Heshimu madhaifu yake na muombee kwa Mungu amsaidie, kwa sababu leo unavyovuruga na wagombanisha watu walishakuwa na malengo ya kusurvive katika maisha, wafanye jambo fulani.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Wewe unakuja unazingua. Wale watu wana watoto, sawa.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku wanakuja kila mmoja anapita hivi, watoto wanateseka.
Yeah.
Si umenisoma vizuri?
Unaharibu ndoa za watu.
Unaharibu ndoa za watu na mfumo wa maisha kiujumla kwa ajili ya tamaa zako, ana upumbavu wa mwanamke au kwa ajili ya upumbavu wa wewe usiojitambua.
Mm. Na wewe unafurahia.
Hata mimi watu kama hawa bro, hata wewe ukiniambia bwana kuna mtu anazingua, haki ya Mungu.
Mm.
Hata uniambie mimi jela sinaijua.
Eh.
Yaani kukuta kwa mke wangu hivi, hata uwe nani utoki mchanga huu.
Eh.
Nitakachokufanya utaimba haleluya. Haki ya Mungu. Jela si baridi tukao unaenda kupigwa shaba kule.
Eh.
Mimi mtu yoyote anayetengeneza mahusiano na mke wa mtu, kisha nilalamikia, mwenyewe nishaumizwa sana.
Mm. Eh.
Mimi bro natolewa jicho alijapona, naambiwa mke wangu anaolewa Mbagala hapo.
Mm.
Nikatimba hadi napanga. Unafikiri kule kama ingeamua kuzingua leo si niko jela miaka 100?
Mm.
Kwa hiyo watu kama hao wenye hizo tabia mimi siwafagiliagi, nishakula sana hela zao. Kwa hiyo mwisho wa siku kama nakukubali.
Mm. Mm.
Kama hivi juzi kati jamaa akanifuata, anakuja kunionyesha picha ambayo anatembea na mke wake.
Yeah.
Ni mdogo wangu, yani rafiki yangu, yani ile tunajua ile.
Eh. Eh.
Nikamwambia sasa mimi nitamfanya nini?
Mm.
Huyo anaenda kumpiga kwa maneno. Nikamwambia dogo janja, unazingua.
Mm. Mm.
Kuna moja mbili tatu, mimi ni muhuni au sio?
Mm.
Lakini hizo pigo zako sizifagiliagi.
Mm.
Fanya vitu vingine vingine na nini. Akawa amenielewa.
Sasa kuna hapo kwenye watu ambao wana tabia kutembea na wake za watu, sawa.
Yes. Ndio.
Mara nyingi sana huwa kuna watu wengine waga hawaridhiki, yaani mume wa yule mwanamke ambaye kuna jamaa anatembea naye, wengine hawaridhiki, na mwingine haendi mahakamani au polisi kwa sababu anajua huko utalipia tu faini kidogo utaachiwa.
Ndio. Ndio.
Mwingine anataka kukomoa,
Ndio.
na mwingine waga anawapa onyo, bana, achana na mke wangu. Lakini kuna vijana au mtu mwingine anaona ubishi, anajisikia raha kutembea na mke wa mtu, japo wanawake wengine wako wengi, na hapo utakuta bado ana mahusiano mengine. Kwa hiyo sasa waga tunaona pia kuna wale wengine wanafanyiwa vitendo fulani, wanakamatwa labda wanapigwa au wanafanyiwa vitendo vya kuingiliwa kimwili, mwanaume ambaye anatembea na mke wa mtu, watu wanamkamata wanamwingilia.
Ndio. Na adhabu namba moja ambaye anapataga mwanaume yeyote na wasemagi wala nini.
Mm, mm,
Yaani wewe ukitembea na mke wangu au na mke mwingine nikakufumania hivi.
mm, mm,
Yaani nikikuacha bila kukufanya hakuna, nikakuemea sehemu si sahihi.
mm,
Ah, una Mungu sana. Haiwai kutokea. Yaani kitu cha kwanza lazima wanaume akuemee.
mm. Yeah.
Unajua maana ya kuemea? Unaemewa hapo mwanaume. Unachoenda kukifanya kwa na unafanyiwa, je, ni sahihi? Kwa hiyo walio wengi ndio wengi wanaamaga mtaa.
Ah, okay.
Nakupa tukio moja hivi kabla sije nikasahau.
Yeah. Mm,
Siku moja niko home hivi hivi.
mm.
Simekwambia watu wananifuata bwana, huyu ananibia mke wangu huyu nini, ili ujiaminishe.
Yeah.
Na huyu namtaja jina ni kaka yangu tena ni mjumbe.
Yeah. Okay.
Anaitwa Blaza Wakati, yuko mtaani kule kule.
Okay.
Ukija mafuta ya taa utamkuta.
Au sio bwana?
Sawa sawa. Mm.
Namtaja jina tena wakati mtu wa Masasi ni bro wangu.
Ah, okay.
Siku mimi nimetulia nyumbani sina hili wala lile.
Mm.
Mimi nilikuwa napiga picha mtaani.
Yeah.
Akanipigia picha na simu, mdogo wangu vipi Ngarambe uko wapi? Nikamwambia niko home bro.
Mm.
Umekunywa pombe leo? Nikamwambia sijanywa hapa sielewi.
Yeah.
Njoo na panga fast, njoo na kamera.
Mm.
Nikajua kazi hiyo kuna mtu kazingu.
Kazingua.
Nikamuuliza kuliko chapu njoo.
Mm.
Nikafika hadi pale kwake.
Mm.
Akaniambia mdogo wangu nakupenda na kuheshimu, ila naomba nisaidie kitu kimoja.
Mm. Mm.
Wanawake
Wawili.
hao shemeji zako kuna mmoja sio mwaminifu.
Yeah.
Mmoja alimuoa siku nyingi sana, sasa alikuwa Mungu hajamjalia kupata watoto.
Mm. Mm.
Au sio bwana? Wakakubaliana hii hali mbona tushakaa zaidi ya miaka 7 9, inakuwaje?
Yeah. Mm.
Shemeji yangu yule akamruhusu, bwana bro, kama unaona labda mimi nina kasoro, kaangalie sehemu nyingine tujue kasoro ni za kwako au za kwangu.
Mm. Okay.
Mimi nakuruhusu kwa sababu una nyumba, nazo nyumba hizo.
Mbili.
Oa mke mwingine tuangalie matokeo.
Mm.
Kweli bro akaenda nyumbani Masasi.
Mhm.
Akaenda kuleta mke kule. Sasa hivi ni marehemu leo shemeji yangu, Mungu amrehemu, amlaze mahali pema.
Okay.
Mama Baraka.
Mm.
Akamuoa, amekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mtoto, akapata Baraka, akapata mtoto mwingine, watoto hao.
Watatu.
Yule shemeji mkubwa hana mtoto.
Mm.
Mwisho wa siku nafikiri yeye kama binadamu alijisikia vibaya.
Mm.
Au sio bwana? Wakati huo yeye ni mjasiriamali.
Mhm. Mm.
Alikuwa anafanya biashara zake za kuuzauza viazi vitamu hivi, miogo anatoa Kawe, analeta mtaani kule.
Eh. Eh.
Sasa kutoka kwetu mtaani kwenda Kawe.
Mm.
Nikamuuliza huyu jamaa anakuja kweli, anaambia nawasiliana naye huyu, si unaona message?
Eh. Yaani wakati shemeji ameenda kuoga, bro alivyoona ile SMS kwenye simu ambako shemeji aliacha simu pale, jamaa pimbi anakuja, yeye akaanza kujifanya ndo shemeji anachati naye ili afike nyumbani.
Ya, yule bibi mkubwa. Ya. Ya. Akajua ni shemeji ya.
Ehe.
Na before kabla bro hajashtukia hivi, yule bi mdogo alimwambia mume wangu,
Mm. Mm. Mm.
mimi na wewe na mke wako mwingine sisi wote ni mwili huu mmoja.
Yeah.
Unachokifanya kwangu nakifanya kwa wewe na nini.
Mm.
Nikiwa mgonjwa mimi unaweza ukawa mgonjwa wewe katika magonjwa haya ya zinaa, akawa mgonjwa wewe.
Yeah. Yeah.
Unajua wewe kazi zako ni za ulinzi bro, ndio issue ilianzia hapo.
Mm.
Huyu dada yangu ikifika usiku anaongea sana na simu.
Mm.
Na ile simu ni mwanaume.
Mm.
Na dhahiri shahiri au anafanya upumbavu.
Okay.
Jaribu kuchunguza simu yake.
Mhm.
Kwa sasa ile siku bro alichokifanya, sikalala kwa bi mkubwa, akatoa ile laini yake kwenye simu, akaweka kwenye simu ya mke wake.
Mm. Yeah. Ya mke wake.
Ile laini ya mke wake akaweka kwenye simu yake. Yote si Voda. Kwa hiyo shemu akawa anajua anasubiri simu ziingie, atajiandaa anaenda kuoga, najua mwamba sasa ataondoka asubuhi.
Eh. Mm. Eh, ni kweli.
Na akaambia mimi msiondoke.
Mhm.
Kwa hiyo kila muda tulikuwa tunamchatisha na baadaye akasemaje, tukamtumia.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi ukijaga unashukia wapi, Gold Star au mafuta taa? Sema nitakuja hadi mafuta taa.
Mm.
Basi nitamtuma shemeji yako akufuate, ambaye ndio mke mdogo. Yeye si alikuwa mjui.
Okay.
Kwa hiyo bro pale jamaa alivyojua kwamba nishafika tenki bovu, chukua pikipiki, akachukua pikipiki.
Mm.
Mimi kutoka kwangu kwenda pale kwa bro sio mbali.
Mm.
Fika tu akanambia njoo ingia ndani mfasta.
Mm.
Jamaa yuko hapo juu, kuna mtu anataka tumzingue, anatembea na shemeji yako.
Mm. Okay.
Kipindi hicho mimi nilikuwa nimevurugwa, umeona hii jinsi bro?
Eh.
Nilikuwa nakata hii jinsi, yani kidude unaona paja, yani kila kitu. Yani kinjungi hadi humo kapensi.
Nikapensi, eh.
Unaona yule komando kipensi yule?
Eh.
Yule pale kile sio kipensi. Mimi la kwangu ilikuwa ni kipisi hivi.
Eh.
Alafu nikiweka panga linachungulia humo.
Chini linaonekana.
Linaonekana au sio? Hii nikikatiza tu unajua huyu sio mzima.
Mm. Aha.
Tukatimba hadi pale akanielekeza kila kitu. Sasa tulivyoingia kwenye chumba cha ule ule shemeji mkubwa.
Mm. Eh.
Ametoka bafuni, bro akamwambia wewe kaa hapo. Kuna manjegeko nayafanya leo, nataka tumalize hiyo biashara.
Mm. Mm.
Kweli shemu hajabishia, akaja hadi pale.
Mm.
Nawaambia hivi hao ndugu zangu wanaopenda penda kitonga muache.
Waache. Mm.
Yaani leo nataka nifunguke hapa, au sio tuliomfanyia ule jeshi.
Mm. Mm.
Ili wewe kama una hizo pigo jichanganye siku.
Mm. Mm. Watu wanatakiwa waache.
Au sio bwana?
Mhm.
Akamwambia shemeji umezingua, kaa pale.
Mm. Hapo jamaa bado hajafika.
Mimi hajafika ndio niko mafuta taa.
Ah, okay.
Baadaye katuma message, yani nishafika hapa.
Mm.
Yule baharia dakika tatu nyingi shemeji amekaa pale, tumefunga mlango, tukamtuma yule mke wake mdogo yule bro.
Mm. Okay.
Akaenda nikuta lijamaa linakuja litolo lijitu likubwa, amevaa kuche mbele, amechomekea suruali hadi hapa.
Mm.
Sasa najua anaenda kuruka.
Ah. Eh.
Kwa pembeni wanauza miogo, amechukua na miogo anakula, ndo anamsemesha yule shemeji. Shemeji wewe ndio mke wa yule mke wangu eti eh?
Mm.
Mimi nampenda kweli dada yako eti. Unakulaga miogo? Na anakuja amechomekea.
Okay.
Kaambia miogo nakula, ngoja ukaribishe nyumbani, tutachukua mingine tutatengeneza na chai.
Mm.
Kwa Kwenye ule mlango anaambia karibu kae hapo.
Mm.
Anakaribishwa tu, nafungua mlango anakutana na sura ya Ngarambe Boy. Kipindi hicho nilikuwa na uchebe kama bebelo la mbuzi.
Mm.
Alafu hata nilikuwa nimepagawa, hata kuosha uso nilikuwa sioshi, yani matongotongo, maneno unajua zile nimevurugwa.
Varangati.
Vanga, ukiona sura unajua huyu Keyala Mula, huyu Mula Muhammad.
Ehe.
Hii alivyoona sura yangu tuna blow, afu niko napanga, nikamwambia karibu kae pale bro. Au vipi bwana? Wewe si umeingia. Yaani unavamia msitu kwa kiwembe. Akaanza ile
Kuingia kwanza, karibu kae pale kwanza.
have a seat brother.
Ehe.
Akaanza kuchechemea na shemeji, nikamwambia okay, bila kupoteza muda shemeji, mnafahamiana nao jeshi.
Mm.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.